Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amewataka wajasiriamali wanawake kuongeza ubunifu katika uzalishaji wa bidhaa zao ili kuwa bora na kuwa na vigezo vya soko la kitaifa na kimataifa.
Akizungumza katika uzinduzi wa mafunzo kwa wajasiriamali wanawake huko Mbweni, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani, amesema ili kuyafikia masoko ya ndani na nje ni vyema wajasiriamali hao kuzalisha bidhaa zenye ubora ambazo zitaweza kushindana na bidhaa nyingine za kitaifa, hasa kupitia soko la mwani.
Unganisheni vizuri, kwa sababu changamoto nyingi ama changamoto kubwa ya wajasiriamali wanawake ni swala zima la masoko. Inawezekana masoko yapo, lakini namna gani ya kuyafikia inawezekana ikawa ni changamoto. Lakini kwa bahati iliyo njema, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwezeshaji inasimamia kutoa uwezeshaji kwa maana ya mikopo na mambo mengine, lakini pia wao wanasimamia masuala ya uwekezaji ndani ya nchi yetu.
Mkurugenzi masoko wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi Asha Nasib Salum na mkuu wa miradi kutoka taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation wamesema lengo la mafunzo hayo ni kuziboresha bidhaa za wajasiriamali wanawake wa Zanzibar katika utafutaji wa masoko ya kuuza biashara zao, hasa kupitia mifumo ya kidigitali.
Inasaidia wajasiriamali kwa ujumla kupitia na shughuli zake mbalimbali, na pia ina jukumu la kuwasaidia wajasiriamali wengi, na tutakuwa na shughuli mbalimbali za kuwasaidia wajasiriamali mbalimbali Unguja na Pemba.
Wamefundishwa mambo mengi kuitumia hiyo social market, tunaita digital market, ili iweze kuwanufaisha, kuweze kupata kipato chao. Kwa hiyo sisi kuelekea siku ya mwanamke duniani, tuna imani tutakuwa tumewagusa wanawake wengi katika kuongeza kipato na ubora wa bidhaa zao.
Baadhi ya wajasiriamali walioshiriki mafunzo hayo wameahidi kuyafanyia kazi na kuyasambaza kwa wajasiriamali wenzao.
Mafunzo haya kusema kweli amenipa ujasiri na amenisaidia kujikita kimaisha. Vile vile kutoka hapa kwenda kuwafundisha wenzangu lile ambalo nililolipata hapa.
Kwa hiyo kwa kupitia huu mkutano, kwa kupitia hii warsha ambayo ya leo ambayo tunaelekea kilele cha wanawake duniani, nimejifunza mambo mengi na tunaendelea pia kujifunza vitu vingi.
Ni mimi Hamid Omar, ZBC.